Kuwa na taifa lenye maendeleo, hatuna haja kwa kila mmoja kuweza kuimarisha na kuboresha hali yake ya lishe. Jambo hili linaanzia kwa kila mmoja wetu ili tuweze kuwa na taifa lenye maendeleo kiuchumi, lakini pia afya bora. Wizara ya Afya imeandaa mkutano maalum kwa kushirikiana na viongozi wa dini hapa mkoani Mbeya ili kuweza kuwajengea uwezo waumini makanisani kuweza kuyafahamu masuala ya lishe kupitia vifungu vya kiimani vilivyopo katika maandiko haya ya vitabu vya dini, ili waweze kujifunza, kuamini na kusikia kwamba ni kwa jinsi gani swala hili la lishe litaweza kuwa na manufaa katika maisha yao ya kila siku. Kutoka hapa mkoani Mbeya, karibu tukamsikie Kaimu Mkurugenzi kitengo cha lishe kutoka Wizara ya Afya akitufafanulia dhana halisi ya kukutana na viongozi wa dini hapa mkoani Mbeya italeta manufaa gani katika kuboresha hali ya lishe hapa nchini. Mimi ni Amos Mwakitaro, Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma. Ungana nasi leo.
Tatizo la lishe ni kubwa kwa nchi yetu na madhara yake ni makubwa pia kwa watu wetu na kwa nchi nzima. Kama 30% ya watoto wa Tanzania wamedumaa, ina maana kila watoto 10 watatu wamedumaa. Sasa taifa lijalo litakuwa taifa gani? Na tunajua udumavu unaathiri, sio ile tu kumuona kwamba mtoto ni mfupi kulinganisha na umri wake, lakini pia hata kichwani mwake kunakuwa kumesha kuwa kumeathirika pia. Kwa hiyo hatutazamii kuwa na mtu aliyekamilifu kama atakuwa amedumaa utotoni. Lakini pia kama watoto wanakuwa wanakonda, na ule ukondefu unapelekea mtoto kuwa kwenye hatari pia ya kufa. Daktari walioko hapa wanaweza wakatuambia kwamba ukilaza watoto 10 ambao wana utapiamlo, umewalaza kabisa kwenye chumba, unawatibu ili wapone, ukifanikiwa sana ni nusu utawaokoa, nusu yote inakufa. Kwa maana hiyo pia kuwa na watoto ambao wanakonda inapelekea pia kuongeza vifo vya watoto wetu ambao ni chini ya miaka 5. Lakini pia inaongeza watoto kuumwaumwa. Kingine sasa, haya tunayoyaona ni matokeo ya juu kabisa. Ina maana kuna vitu huku chini vinafanyika ambavyo sio vizuri, ndio vinavyopelekea mpaka hayo matokeo tunayaona. Na kwenye swala zima la lishe kuna mambo matatu tu makubwa ambayo yanatakiwa yakizingatiwa, kweli tuna uhakika kupata watoto na kuepukana na huu utapiamlo kwa watoto wetu. Kwanza kabisa, ulishaji wa watoto. Lakini chengine uangalizi wa watoto. Lakini chengine ni huduma za afya, na cha nne ni usafi. Kwa hiyo hayo mambo yote, chakula mtoto apate, aangaliwe vizuri, lakini pia apate huduma za afya, lakini pia mazingira yawe masafi anayoishi yule mtoto. Hapo hayo yote yakifanyika, hatuwezi kuwa na watoto wenye udumavu, hatuwezi kuwa na watoto waliokonda, tutapata watoto wanaoumwa umwa kila siku.
Katika hatua nyingine, mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya ambaye yeye ndo alikuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mkutano huu ana yapi ya kuzungumza kuhusiana na hali ya lishe mkoani Mbeya, lakini pia ni upi wito wake kwa Watanzania kuzingatia masuala muhimu ya lishe na afya bora.
Utapiamlo wa aina yoyote huchangia kwa kiasi kikubwa kiwango cha umaskini na kuongeza uwezekano wa kupata magonjwa, vifo, kudhoofisha makuzi na maendeleo ya mtoto yanayosababisha uzalishaji, utambuzi na maamuzi duni wakati wa utu uzima. Hivyo, kupunguza kasi ya maendeleo ili kufikia malengo ya maendeleo endelevu hapa nchini. Mabibi na mabwana, hali ya sasa inaonyesha kwamba viwango vya utapiamlo nchini viko juu na isivyokubalika. Takwimu za kitaifa za sasa zinaonyesha kuwa 30% ya watoto wenye umri chini ya umri wa miaka 5 wamedumaa. Kwa hiyo tukiangalia kama nchi tuna 30%, lakini kama Mbeya bado tuko juu, tuna 31%. Na 12% wana uzito pungufu, 3% wana ukondefu. Upungufu mwingine ni wa vitamini na madini kama vile upungufu wa madini joto, upungufu wa damu na upungufu wa vitamini A pia ni tishio kwa afya ya jamii hapa nchini Tanzania.
Mabibi na mabwana, takwimu zinaonyesha ongezeko la utapiamlo wa lishe iliyozidi kwa watu wazima unaambatana na uzito uliozidi na uliokithiri. Hali hii imeongeza kuongezeka kwa magonjwa yasiyoambukiza yenye uhusiano wa karibu na lishe, yaani kisukari, magonjwa ya moyo, shinikizo la juu la damu, kiharusi, saratani na ugonjwa wa figo. Magonjwa haya yanasababisha takriban vifo 3 katika kila vifo 10 vinavyotokea hapa nchini kwa sasa. Aidha, magonjwa haya pia yanaongezea serikali yetu na mtu mmoja mmoja gharama kubwa za matibabu. Hali hii inahatarisha ustawi wa jamii ya Tanzania pasipo kujali itikadi, dini wala kabila, kiwango cha pesa na elimu.
Naitwa Mchungaji Yared Nkoswe, mchungaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato, ni mkurugenzi katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Napenda kutoa shukrani za pekee sana kwa Wizara ya Afya kuandaa washa hii muhimu ambayo imekuwa ni washa makini kwa ajili ya kuliandaa taifa letu ili liweze kuwa na watendakazi wazuri, raia wenye afya ambao wanaweza wakatumika kwa ajili ya maendeleo makubwa katika taifa letu. Kumekuwa na shida ya tatizo la malnutrition. Tatizo hili baada ya kuonekana ni kubwa, wizara imeona ni vyema kuanza kufanyia kazi na ili kufanikisha, maana imeona peke yake kuna changamoto fulani. Imeona iunganishe viongozi wa dini na wataalamu wa afya kuandaa mwongozo kupitia washa hii ambao utatumika kwa ajili ya kufundisha, kupeleka elimu hii makanisani kwa jumuiya tunazoishi nazo. Maana katika jumuiya hizi imeonekana umuhimu, namna ya kuzifikia ni lazima kushirikisha viongozi wa dini, kwa sababu wanakaa na waumini, wanakaa na watu jirani walio na changamoto za matatizo ya afya kwa watoto, tatizo la lishe. Hivyo tatizo hili linaonekana si kwa watoto tu, tumeona linaenda pia hata kwa kina mama wajawazito. Kadri wanavyopata elimu ya namna ya kulea kiumbe aliyeko ndani, ili kuwa tayari atakapokuja atakuwa na atakapozaliwa basi atakuwa ni mtoto mwenye afya iliyo imara na atakuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa katika taifa letu, kwa sababu mama amezingatia namna ya kula vyakula, amezingatia namna ya kuishi, hata atakapokuwa anaishi asije akasababisha mtoto akakosa maziwa, namna ya kuishi na mume wake ili kupunguza stress, akipunguza stress itasababisha mama aweze kuwa na maziwa ya kutosha. Kwa hiyo elimu hii kwa sababu ya unyeti wake, maana ni ya maisha yetu ya kila siku, tunafikiri kuifikisha kwa jamii, tutaokoa taifa letu. Si watoto tu baada ya kuzaliwa, tumeona hata vijana ambao ni teenagers. Hawa nao imeonekana kuna sababu kubwa sana ya kujifunza na kuelewa elimu hii ya lishe ili waweze kuwa na afya iliyo imara, hata wanapofika umri wa kuoa na kuolewa waweze kuwa na uwezo wa kuleta viumbe ambao watakuwa na afya iliyo bora, walio imara, walio safi, wanaoweza wakatumika kwa taifa. Na si kwa ajili ya hivyo tu, hata wao wenyewe watakuwa na uwezo wa kushiriki kuzalisha. Tumeona pia namna ambavyo ni muhimu kuepuka tabia bwete, kukaa bila mazoezi, kwa sababu kunaleteleza magonjwa yasiyo ya kuambukizwa. Na tumeona ni gharama kubwa sana kushughulika na magonjwa haya ambayo yanasababisha mtu aweze kupata milioni 5 kwa mwezi ili aweze kutibu matatizo yake. Kwa hiyo mazoezi, kufanya kazi, vitu vyote tumeona ni muhimu, na ulaji wa vyakula ambavyo ni mchanganyiko. Kwa hiyo elimu hii imekuwa elimu muhimu sana, na sisi kama viongozi wa dini, baada ya kuona taifa letu linahitaji watu walio na afya imara, vibrant health, basi tutalichukua, tutalipeleka kwenye jumuiya zetu makanisani, tutaliwekea vipindi mbalimbali, uhamasishaji Kwenye mikutano yetu ya aina mbalimbali, kama vile Waadventista wa Sabato wenyewe wana mikutano fulani inaitwa mikutano ya vijana, mikutano ya makambi. Huko kote tutataja na kufundisha elimu hii ili iweze kufika kwa jamii.
Kwa jina mimi naitwa Ustazi Mtawa Kapalata Mwaijumba, ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Mbeya. Awali ya yote, nipende tu kutoa shukurani kwa serikali, hasa akiwa namaanisha Wizara ya Afya. Imetuletea jambo ambalo aidha tulikuwa nalo, tunalo yani muda, lakini lilikuwa kama vile halina mwenyewe au lilikuwa linaonekana kwa sisi, kwa nafasi yetu kama viongozi wa dini, kwa tunaona haya ni mambo ya kiserikali zaidi. Kumbe serikali inachokifanya inafanya kwa ajili ya mwili, na mwili huo huo viongozi wa dini na wenyewe wanaohudumia ni mwili huo huo, lakini tulikuwa kama vile tunapembua kwamba hivi vitu vya serikali, hivi vyetu. Lakini kwa sasa hivi naona kwamba tulichelewa. Yaani sasa hivi ni wakati mwafaka, pamoja na kuchelewa inatakiwa tukimbilie, tufanye pupa kwenda nalo pamoja, kwa sababu mtu ni huyo huyo mmoja. Sasa na sisi kama viongozi wa dini, bila kujua kwamba dini gani, lakini wote kwamba tunamhudumia mtu huyo huyo mmoja ambaye na serikali inamhudumia. Kwa hiyo endapo kuna vitu vingine hivi kama vitu vya kiafya, lishe, muumini huyo kama atakuwa na afya mbovu akashindwa kuja kanisani au msikitini, sijui kiongozi wa dini wewe kumpa hilo neno ambalo unaona kwamba labda ndio kazi yetu ilikuwa kubwa sisi, kwamba utampata wapi? Lakini kumbe tunatakiwa tushirikiane, haya yaje huku, haya yaje huku, tuende nayo pamoja. Kuna matamko ambayo pengine serikali ilikuwa haijui kwamba hata kwenye vitabu vya kiimani yamo. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunayaona, tunaona kama haya vile hayamo. Lakini kumbe ni kitu kimoja, it's a part and parcel ambayo inaenda pamoja. Afya ni kila kitu. Ila ili huyu muumini aweze kushiriki kwenye maagizo mbalimbali ya Mwenyezi Mungu, anatakiwa awe na afya, anatakiwa ajichunge, vitu vingi sana vipo ambavyo tumejifunza leo, ambavyo kweli tunategemea kwamba na sisi tukitoka hapa tunaenda kwenda kuambukiza. Kuambukiza kwa sababu sisi tumekuja kama ni uongozi wa level ya mkoa, lakini mkoa na wenyewe una matawi yake, una vikao vyake, kuna baraza la mashehe, kuna halmashauri ya mkoa. Wote hao wanatakiwa wajue. Wakishajua hao, itoke iende wilayani. Wilayani hapa pana mashehe, pana baraza la mashehe, pana halmashauri. Kitoka pale na kwenda kwenye kata. Kwenye kata huku kuna shehe wa kata, kuna katibu wa kata, kuna halmashauri, kuna baraza la mashehe. Inakwenda mpaka kwenye level ya mwisho msikiti. Ambako sasa kutoka msikitini ndio kilevel ya kwanza ya muunganiko. Lakini baada ya pale kuna nyumbani, ambako sasa nyumbani wale viongozi wa kwenye msikiti wanatakiwa wawajue waumini wao wanaishije, wanakaaje.
Kwa mfano, swala la makuzi katika dini limesisitizwa sana katika dini ya Uislamu. Swala la makuzi ya mtoto limesisitizwa sana, na katika dini ya Kiislamu kuanzia uchaguzi wa mchumba ni swala ambalo limesisitizwa sana kwamba uchague yule mchumba ambaye mtaendana vizuri, na dini imepewa kipaumbele namba moja katika hilo, ili mtakapotengeneza hii familia iende vizuri kwa huyu mtoto atakayezaliwa mpaka atakapofikia katika umri wake, ile adolescence tunasema, akiwa kijana balehe, aende vizuri, lazima iendane na makuzi mazuri ambayo yanaanzia kuanzia kwenye uteuzi wa mchumba. Kwa mama mjamzito, dini imetoa kipaumbele sana kwa kina mama wajawazito na wanaonyonyesha. Hawa wamepewa kipaumbele sana na wametajwa katika visa mbalimbali katika dini ya Kiislamu, katika Qur'an. Kisa Cha Mariam kwa mfano kimetajwa, lakini pia visa vingine mbalimbali, Musa au Moses kwa mfano. Wakati anazaliwa Musa alipozaliwa alizaliwa katika kipindi kigumu sana. Kipindi kile Farao ambaye alikuwa ni mfalme wa kipindi kile alikuwa akiwaua watoto wa kiume na kuwaacha hai watoto wa kike, na Musa naye hakuwa exception, na maana naye alitakiwa auawe vile vile, na mama yake alifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba anamficha. Lakini katika vitabu tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu kwamba alimpelekea ujumbe mama yake Musa kwamba jambo la kwanza kabisa amnyonyeshe. Vitabu vinasema tukampa wahi au tukampa ujumbe mama yake Musa kwamba kitu cha kwanza mnyonyeshe. Endelea kumnyonyesha utakapoogopa kwamba pengine anaweza kumfika madhara yale ya Farao ya kutaka kuuliwa na kadhalika, basi muweke katika chombo, muweke kwenye mto. Alafu wewe usiogope kitu chochote, tutamrejesha kwako wewe. Kwa hiyo amri ya kwanza ambayo alipewa amri ya kumnyonyesha huyu mtoto, na kweli alifanya hivyo, alimnyonyesha na akawa anamnyonyesha kwa siri. Inasemekana alikuwa anamficha wakati mwingine kwenye bustani na maeneo mengine mbalimbali ili watu wasimuone, wale wasaidizi wa yule mfalme Farao wasije wakamuona wakamuua. Alimficha kwa muda fulani, lakini baadaye akachukua ule uamuzi ambao alifunuliwa na Mwenyezi Mungu aufanye wa kumweka katika mto, na huyu mtoto akaokotwa na familia ya kifalme ya yule yule Farao ambaye ndiye aliyemlea. Na ule ufunuo wa Mwenyezi Mungu kwamba huyu mtoto atarejeshwa kwa mama yake Musa ukatimia, kwa sababu walikuwa wanamtafuta mtu atakayemnyonyesha huyu mtoto, na walitafuta watu wengi sana, wanawake wengi sana walitafutwa ambao walikuwa na maziwa, lakini Musa aliyakataa maziwa hayo, aliwakataa hao akina mama wote, mpaka akaja binti mmoja ambaye ni dada yake Musa, akawafahamisha kwamba yeye anaweza akawafahamisha mtu anaweza akamnyonyesha bila matatizo yoyote, na huyu mtu akawa ni mama yake Musa. Kwa hiyo akajikuta Musa amerejeshwa kwa mama yake kwa mtindo huo bila kuuawa na utawala ule wa kifarao kwa wakati huo. Lakini cha msingi hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu alimfunulia mama yake Musa kwamba jambo la kwanza kabisa amnyonyeshe. Kwa hiyo swala la kunyonyesha limeelezwa vizuri kabisa na kwamba ni msingi wa malezi ya mtoto anapozaliwa. Lakini pia hata muda wa kunyonyeshwa katika vitabu vya katika Qur'ani umetajwa kwamba ni miezi, kwamba ni miaka miwili. Akina mama wanatakiwa wanyonyeshe watoto wao kwa miaka miwili. Haya ndio mafundisho ya dini ya Kiislamu, wanyonyeshe kwa miaka miwili. Lakini pia imetajwa kwamba kipindi cha mimba na kipindi cha weaning tunasema jumla yake ni miezi 30. Hilo limetajwa wazi pia, ambao ukiweka miezi 30 unapata ni ule muda wa ujauzito na miaka miwili ile ya kunyonyesha.
Naitwa Sister Emanuela Oswald Mwanzale, ni sister wa shirika la Bikira Maria Malkia wa Mitume, Jimbo Kuu la Mbeya. Warsha hii naweza kusema imenipa mafundisho mengi, licha ya kwamba mimi ni muuguzi. Kwa upande wa lishe naweza kusema watu wengi tunafikiri kwamba tunafahamu mambo ya lishe, lakini kiukweli ni mambo yaliyo juu juu ambayo hayana usahihi ndani yake. Kufuatana na warsha hii nimejifunza namna ya kutengeneza vyakula ambavyo ni bora au lishe bora kwa makundi hayo tajwa niliyoyataja hapo mwanzo, ambayo nafurahi pia kwamba naamini kwa Wakatoliki sana walio jimbo la Mbeya lote, nitapata nafasi ya kuweza kuwaelezea kinagaubaga namna vile tulivyojifunza katika utengenezaji wa lishe hizo.
Ninaitwa Agnes Mahembe, ninafanya na shirika la kimataifa linaitwa Helvetas Swiss Intercooperation. Ni shirika la Kiswisi lenye asili ya Kiswisi ambalo lina makao yake makuu nchini Switzerland na limekuwa likifanya kazi Tanzania kwa muda mrefu sasa, na makao yetu makuu kwa nchini Tanzania tupo Dodoma. Na Helvetas tumekuwa tukifanya kazi mbalimbali kwa kushirikiana na serikali katika maeneo tofauti tofauti, maeneo ya kilimo, maji na chakula, lakini pia tumekuwa tukifanya kazi kwenye maeneo ya elimu, lakini pia kujenga uwezo kwa vijana ili waweze kujiajiri. Sambamba na hilo, Helvetas tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya chakula na lishe.
Na kwa sasa tuna mradi mpya ambao tunafanya kwenye jiji la Mbeya, mradi ambao unalenga kusaidia jiji la Mbeya katika kujenga mifumo ya chakula kwa maana ya kwamba Urban Food System Project, ambapo mradi huu unajengwa katika mahusiano ya majiji mawili, jiji la Zurich na jiji la Mbeya, ambapo jiji la Mbeya ndio mnufaikaji mkuu wa mradi huu. Katika mradi huu tutatekeleza shughuli mbalimbali ambazo zitaweza kusaidia kujenga mifumo ya chakula katika jiji la Mbeya.
Kutokea hapa mkoani Mbeya, mimi ni Amos Mwakitalu, Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma. Kwa elimu na taarifa zaidi, usikose kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ya elimu ya afya kwenye Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia YouTube. Utaandika elimu ya afya kwa umma online TV. Baki nasi.